Kwenda siku 40, siku 10 anapaa. Oh Jesus. Siku 10, baada ya siku 10 tena kwenda siku 40. Manake Yesu anapaa baada ya siku ngapi? Wala ambao mnafuatia historia nzuri ya Biblia. Eh? Kwa sababu baada ya siku 10 Yesu anapaa. Akishapaa baada ya siku 40 nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, tunaita Pentecost, siku ya Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. Na Pentecost ni siku 50 mara baada ya nini? Ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kihistoria wanafunzi wa Yesu wako wanashanga shanga, ndio wanaanza kuzoea zoea. Yaani wanazoea zoea, lakini Yesu pia anawaga kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu katika mambo makubwa ambayo Yesu alifanya kabla hajafa na baada ya kufufuka, mambo makubwa aliyofanya ni meza ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Ni meza ya Bwana. Ni meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni tendo ambalo kwenye Wakristo linatupa kujua ya kwamba katika kumbukumbu zetu, katika neema zetu, katika ushindi wetu ni pamoja na kuendelea kushiriki meza ya Bwana. Kwa leo somo langu linasema somo letu leo linasema mamlaka yaliyomo katika meza ya Bwana. Hebu sema mamlaka. Mamlaka yaliyomo katika meza nini? Meza ya Bwana. Kwa hiyo tuna mambo kama matatu hapo. Tuna mamlaka, sawa, alafu tuna meza na tuna Bwana. Haleluya. Tuna mamlaka, alafu tuna meza, alafu tuna Bwana. Haleluya. Nikisema neno meza ya Bwana, neno meza, meza ni kifaa ambacho kinatumika. Hiyo hapo ni meza, si ndio? Bwana asifiwe. Hiyo hapo nini? Ni meza. Meza inapokuwa kwenye dining ama kwenye eneo la kulia, tunasema ni meza, ni eneo linaloandaa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chakula na vinywaji vinaandaliwa hapo. Lakini tunaposema meza ya Bwana tunamaanisha kwamba Bwana ambaye ni Mungu wetu. Haleluya. Bwana ambaye ni Mungu wetu. Kwa tunaposema meza ya Bwana, manake ni chakula ambacho kiko katika meza ya huyo Bwana ambaye ni mfalme. Na ndio maana Bwana wetu anaandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kuna chakula ambacho kinapatikana katika meza ya huyo mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema kushiriki meza ya Bwana, maana yake sisi walio wa Bwana, sisi wana wa Bwana, tunashiriki chakula cha Bwana ambacho kiko katika meza ya Bwana. Hivi mnaelewa? Tunaposema tunashiriki meza ya Bwana, maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi walio wa Bwana tunashiriki na Bwana katika chakula chake. Haleluya. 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 Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyo Bwana ambaye tunamwamini, huyo Bwana ambaye tunamtegemea, huyo Bwana ambaye tunamfuata, huyo Bwana ambaye ni wafuasi wake sisi, ana meza ya chakula, ana chakula katika meza yake. Kwa hiyo anaposhiriki na sisi, sisi naye pia tunashiriki naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema chakula, kunashiriki chakula cha meza ya Bwana, maana yake sisi na Bwana wetu ambaye Mungu wetu tunaadhimisha, tunafurahia, tunakula naye, tunafurahi naye, tunashangilia naye siku hiyo katika chakula ambacho yeye mwenyewe amekiandaa. Haleluya. Kwa hiyo tofauti ya chakula cha kawaida ni kwamba chakula cha kawaida ni chakula ambacho ukila kinapita, hakina kumbukumbu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Tarehe 4 mnaokumbuka tulikuwa hapa na mheshimiwa mbunge mgeni rasmi wa jambo letu la kutoa dhabihu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tulikula chakula. Lakini kile chakula kimepita. Si ndio? Hakina kumbukumbu. Lakini tunaposema hiki chakula cha meza ya Bwana ni chakula ambacho kina kumbukumbu isiyofutika wala kuzimika. Kwa thamani ya chakula hiki cha meza ya Bwana, thamani yake ni kubwa kuliko thamani ya vyakula vya kawaida. Kwa tunaposema tunashiriki Kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa njia ya imani tunaamini kuwa tunaposhiriki chakula cha Bwana, ndani ya chakula cha Bwana hicho kina mambo mbalimbali. Haleluya. Haleluya. Kina mambo mbalimbali. Katika chakula hicho cha meza ya Bwana kina mambo mbalimbali, na hayo mambo ndio tunaita mamlaka. Hebu sema mamlaka. Hebu sema mamlaka. Hebu sema mamlaka. Tunaposema mamlaka ni nini? Kwa Kiingereza wanasema authority. An authority. Mamlaka ni authority. Mamlaka ni power. Mamlaka ni uwezo. Mamlaka ni nguvu iliyomo. Kwa tunaposema mamlaka yaliyomo katika meza ya Bwana, maana yake ni kwamba hiyo meza ya Bwana sio ya kawaida, ni tofauti na meza zingine. Tofauti yake ni kwamba yenyewe ina mamlaka. Zile meza zingine hazina mamlaka, zina chakula cha kawaida ambacho kinakupa nguvu. Hiyo nguvu baadaye inakufa, inaondoka. Hiyo nguvu baadaye inatoweka, unasahau, unakula tena, unakula tena. Lakini hiki chakula tunachokula, tunakula chakula ambacho kimebeba mamlaka, kimebeba power, kimebeba uwezo, kimebeba ushindi, kimebeba utukufu wa kuharibu mamlaka zingine. Haleluya. Haleluya. Kwa tunaposhiriki leo chakula cha meza Bwana, maana yake ni kwamba tunashiriki mamlaka ambayo ikiingia kwetu inavunja mamlaka zingine. Kwa kama kuna mamlaka ya magonjwa inaangamia. Kama kuna mamlaka ya maumivu inatoweka. Kama kuna mamlaka ya kukata tamaa inaondoka. Kama kuna mamlaka ya maswali yasiyo na majibu, majibu yanapatikana. Kama kuna mamlaka ya magonjwa ya vifungo, kuna nira za mambo ya zamani ya mababu iliyopita na mabibi na miungu iliyopita. Hii mamlaka ikiingia leo ukaishiriki meza hiyo kwa imani, inavunja mamlaka zingine. Bwana asifiwe. Sasa hizo mamlaka ni zipi? Kwa sababu palipo na mamlaka, nimesema mamlaka iliyomo katika kushiriki meza ya Bwana. Tunaposema mamlaka iliyomo, maana yake kuna mamlaka za aina ngapi au kuna mamlaka zipi? Zifuatazo ni aina za mamlaka. Unaposhiriki meza ya Bwana, unaposhiriki chakula cha Bwana, unatembea na hiyo mamlaka, unapata hiyo neema, unapata hivyo viwango, unapata huo ushindi. Jambo la kwanza ni agano. Hebu sema agano. Hebu sema agano. Anayeshiriki meza ya Bwana, usishiriki kama kawaida. Usishiriki kama kawaida. Usishiriki kama mazoea. Usishiriki kama unavyokula pilau yako ya Pasaka. Usishiriki kama unavyokula ugali wako wa dona na udaga ama ugali mwekundu. Usifanye hivyo. Unaposhiriki meza ya Bwana, ujue ndani yake yamo mamlaka ya agano. Hebu sema agano. Hebu sema agano. Tunaposema agano, tunamaanisha ni unganiko la kisheria ya kiimani. Hilo agano linakuunganisha wewe na Mungu huyu mwenye meza. Haleluya. Haleluya. Hilo agano unaposhiriki meza yake, maana yake kwenye agano hilo limebeba chakula na limebeba damu. Damu maana yake ni ile iliyomwagika msalabani kwa ajili ya kukutangazia wewe msamaha ondoleo la dhambi. Hiyo damu ikalipa. Hiyo damu ni fedha, hiyo damu ni gharama, sio kama fedha, ni gharama ambayo imebeba nafsi yenye kukulipia gharama za uovu wako. Lakini pia kwenye hilo agano humo mwili. Kazi ya mwili ni kwamba mwili unageuka kuwa mkate, lakini huo mkate siri yake imo nini? Agano lake ni kwamba badala ya wewe kuwa hauna thamani, badala ya wewe kuwa wa kawaida, huu mwili ulikufa ukalipa gharama za mwili wako. Kwa mwili wako unapata nguvu, mwili wako unapata neema, mwili wako unapata uzima, mwili wako unapata amani. Kwa nini? Kuna mwili ulioanguka udongoni, ulianguka kuzimuni, ukashinda baada ya ufufuo. Kwa hiyo agano linatupa sisi kuitwa washindi. Injili ya Mathayo sura ya 26. Tusome wote Injili ya Mathayo sura ya 26. Injili ya Mathayo mtakatifu Sura ile ya 26 na ule mstari ule wa 26, 27 na 28. Na mimi nitaomba nisome ule mstari wa 26, 27, 28. Maandiko yanasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kumbe ndani ya meza ya Bwana limo agano, agano ambalo limebeba mwili na limebeba damu. Lakini katika damu ni kwamba unatangaziwa kuondolewa katika kifungo, unatangaziwa kuondolewa katika dhambi, unatangaziwa kuondolewa katika uovu na adhabu zake. Kwa hiyo tunaposhiriki leo mwili na damu ama chakula cha meza ya Bwana, maana yake faida ya kwanza ambayo imo kwenye hayo mamlaka ni kwamba mimi na wewe tunatangaziwa kusamehewa dhambi kwa jina la Bwana. Haleluya. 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 Yaani cha thamani sana kwenye chakula cha meza Bwana, unapokula leo, unaposhiriki leo, unaondolewa kwenye mfumo wa kwamba wewe ni mwenye dhambi. Haleluya. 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 Kwa hiyo kumbe ninakualika, ninakuandaa unaposhiriki meza Bwana, jambo kubwa ambalo leo utakutana nalo ni kwamba ni kumbukumbu yako ya kuondolewa kwenye vifungo vya dhambi. Haleluya. Jambo la pili ni ukumbusho. Ukumbusho wa kifo cha Kristo. Ukumbusho wa kifo cha Kristo kwa ajili yetu. Kwa unaposhiriki mwili na damu kama chakula ambacho kiko juu ya meza ya Bwana, ni kwamba ni ukumbusho wako mbele za Mungu kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu. Hakuna mtume mwingine, hakuna nabii mwingine, hakuna mchungaji mwingine, hakuna mwinjilisti mwingine, hakuna mwalimu mwingine aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Ni Yesu peke yake, huyo mfalme, Bwana mwenye meza, Bwana mwenye chakula ambaye amekitoa kwa ajili yako, ili wewe utembee naye, ushiriki naye katika maisha yako yote ya Ukristo. Haleluya. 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 Oh, sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Hebu angalia Wakorinto wa kwanza 11:24. Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 24. Paulo anasema nini? Wakorinto wa kwanza ile sura 11. Wakorinto wa kwanza sura 11 ule mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alipomega ule mkate akashukuru, maandiko yanasema akawaambia, fanyeni hivi kama ukumbusho wangu. Kumbe tunapofanya hivi ni maagizo, ni maelekezo ambayo Yesu anasema kwa kanisa lake, Yesu anasema kwa mitume, Yesu anasema kwa kanisa lake la kwanza kwamba mnapofanya hivyo katika kumega mkate, mnapofanya hivyo katika kushiriki mwili na damu, fanyeni hivyo kama kumbukumbu, kama ukumbusho wa nini? Wa nguvu na mamlaka yaliyomo katika damu yangu na mwili wangu.